Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023. Zimesalia siku chache sana hapa. Tunalala siku moja, tukiamka Jumapili ni siku ile kubwa kabisa, siku ya nchi, siku ya wenye nchi ambayo tunaelekea kuitazamia Simba Day. Na leo Ijumaa hii ndani ya Sports Gear tunachokizungumza ni kimoja tu, tunaizungumza hiyo siku kubwa ya wenye nchi ambao wenyewe wameamua kuifanya kwa ukubwa wake. Mpaka sasa hivi ni sold out. Tiketi zote, uwanja ni full house, 60,000 tiketi zimenunuliwa na wenye nchi yao. Mashabiki wa Simba Sports Club wamejitahidi kuitikia ule wito ambao wameitwa na viongozi wa Simba na kikosi cha Simba na sajili mpya zote ambazo zimefanya kwenye dirisha hili kubwa. Lakini mimi tunaizungumza hapa sasa hivi naitwa Justa Julius, ambao tunakutana hapa hapa tukizungumza zile gia za moto za kimichezo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na ndani ya Sports Gear ya leo, kama kuitambua vile ile siku ya wenye nchi wenyewe, basi nimeona itakuwa vizuri sana nikikaa na wenye nchi yao tukaanza kuizungumza yale ambayo yanatarajiwa kuonekana ndani ya siku ya Simba Day. Nipo na Pasi Milioni pamoja na Mwakitalima. Mko poa?
Tuko fresh.
Mambo yako bien,
Mambo mufide.
Wazima kabisa.
mambo yako bulbul.
Safi.
Za tangu tumeonana mara ya mwisho.
Safi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Baba na nchi. Tupo hapa, tupo.
Mnaendelea vizuri sana.
Safi. Ukimwomba Mungu, Mungu ukimwomba hana tabu, anakupa neema.
Mna raha.
Na anakuonyesheni mambo ambayo hata mkutarajia. Ndio haya mnayaona.
Ndio kama haya ambayo nyinyi mmeyaona sasa.
Si umeona mwenyewe tangu Yesu aondoke duniani hajawahi kutokea hii. Siku tatu kabla.
Natoka Simba Day imeanzishwa
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
haijawahi kutokea kwamba kabla ya siku 3 mzigo umekata, kifurushi kimekata.
Hatari.
Kabla ya siku tatu. Ni nini hasa ambacho mnadhani kitakuwa kimesukuma kwanza?
Sisi si ndio wenye nchi?
Nyinyi ndio wenye nchi.
Wenye nchi na sisi ndio waasisi wa
Kweli ni jambo la kawaida sana.
Hii kwa dunia nzima.
shughuli kama hizi yani. Umeona?
Basi sawa, sitakuja kuzungumza mengi leo hii tukiwa kwenye gia yetu moja tu ya na pekee ambayo tuko nayo leo hii, nikiwa na wazee wangu hapa tunakuja kuizungumza Simba Day. Ni nini ambacho kimepelekea tiketi kuisha mapema hivi? Ni hamasa gani ambayo wenyewe wameifanya huko ambapo walikuwa wakikutana wenyewe wakikaa wenyewe kwa wenyewe mpaka wameweza kulifanikisha hili? Siku tatu kabla ya tukio tiketi zote zimekwisha. Tunakuja kuizungumza Simba Day ndani ya Sports Gear kwenye gia ya kwanza leo hii.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipiga ya kwanza leo hii tukizungumza Simba Day. Niko na Mwakitalima pamoja na Pasi Milioni. Mimi nataka mniambie cha kwanza kabisa, ni nini ambacho mmekifanya mpaka limefanikiwa tiketi 60,000 zimeuzwa kabla ya siku tatu?
Yote kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi. Mzee wa mipasi milioni nipo hapa. Kwanza kabisa nashukuru sana viongozi wangu kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana mwenye mapenzi ya dhati kabisa na Simba Sports. Bila kumsahau Master Plan Try Again Alhaji, mwenyekiti wetu kipenzi chetu Murtaza Mangungu, na CEO wetu Imani Kajula, na wote jopo zima lile la viongozi wetu wote wale. Baada ya Master Plan kutoka FIFA alikoitwa kwenye zile semina, alikaa na wenzake wakawa na semina fulani, akapata madini kutoka FIFA akawaletea wenzake, wakaplani tunafanyaje kuibadilisha Simba Day.
Try again sasa wewe.
Kilichofanyika ndio vile ngoma ikaanza ya kibegi.
Kibegi kikazinduliwa.
Kibegi. Watu wakawa na hamu kibegi wakione kina nini. Kibegi paka kinaondoka, paka kibegi kinarudi. Yaani walioyafanya kana kwamba kila mwana Simba ana hamu.
Mpaka kikapigwa mnada.
Yaani ile timu imekuwa kama imekuwa mpya, kila mtu yani unajua kama kwa mfano kama hizi siku kubwa kubwa hizi za Christian na Islam. Yaani ndio imekuwa Simba Day yenyewe. Maana Simba Day kwa kifupi ni sherehe tu. Sio kwamba labda tukacheze mpira, hapana, sisi tunaenda kutambuana. Yaani ni sherehe fulani hivi bwana, tuko vingi.
Sasa hii ni kama mwaka mpya yani.
Kama mwaka mpya na
Maana inahusisha wote.
Yani baada ya miaka miwili ijayo tunataka tumuombe Mama Samia na serikali yake ile siku iwe all day kwa Watanzania, wasiende kazini,
afu
Watu wapumzike tu nyumbani.
wapumzike nyumbani kwa ajili ya Simba Day. Yeah.
hata usajili uliofanyika ni mkubwa mno barani Afrika. Nimefuatilia Timu nyingi za Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati, ni Simba pekee tumetumia kama bilioni 50 hivi kufanya usajili tu.
Bilioni 50.
Bilioni 50 tu za usajili.
Bilioni 50 kwa mahesabu yapi?
Unapiga mahesabu, unajua wale wenyewe wanafanya siri, lakini sisi wenyewe wengine huko tunapiga mahesabu. Kwa mfano kama wewe timu kubwa kama ile ya Al Ahly kwenda kukubali Konde Boy Kamarade Luis Menino Mozambikiano avunje mkataba.
Hatari ile.
Timu kama ile, unajua timu kubwa sana ile, mtu mchezaji anavunja mkataba.
Na Ahly.
Sasa angalia kaapa bei gani wale. Sio kwamba labda hivi wa mkopo akaja kwetu sisi yule wetu kabisa yani. Tunamiliki na sio yule, karibu wote pale ukiangalia tu asilimia kubwa wale imetumika fedha za kutosha. Kwa hiyo katika hizi timu zingine zote ukiangalia sawa na Simba na kila mtu akiangalia anaamua muangalie Wile Somba Onana. Mtu akiangalia anataka muangalie yule Tulumwiba kule airport yule. Wakati jamaa wako Terminal 1, sisi tuko Terminal 3 huko au sio?
Fife.
Si unajua ule uwanja sisi ndo tumezoea.
Osise.
Airport unajua sisi ndo tumezoea.
Airport yenyewe ndo mmeizoea. Kwa hiyo wale wakakosea mageti.
Tumezoea zetu Hawa sasa wakawa wanasubiria kwenye ndege zinazotoka Mwanza, sio Kigoma, sio Dodoma. Tuko kule kwenye aeroplane anapotua yenyewe. Kwa sasa kila mwana Simba akiangalia ule usajili uliofanyika ni mkubwa mno, mkubwa mno. Che Malone ambaye AK yake nani Justin Mwakitalima.
Fondo. Fondo hatari.
Hatari. Nimempa jina la Shoko Mzoba mashine.
Shoko?
Shoko Mzoba.
Shoko Mzoba na kifaa fulani kinakwenda kwenye gari kama kina yani ukiwa umetulia na kwani sasa yule anaruka anatulia, yani ana kila kitu.
Inakuwa kwenye tairi.
Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia usajili ufanyika wana Simba, hata viongozi wetu nafikiri wanaumiza sana kichwa ukiangalia ule ukuta pale kati jinsi palivyo. Sasa kipa tunamleta nini? Hivi nilikuwa nasikia alikuwa na mpango kama sio Mangungu asajiliwe kipa basi tuwaegeni. Hata Justin Mwakitalima msije kashangaa naye akasajiliwa akaja kuwa kipa. Yaani sioni kama kuna sababu timu yote itakuja kupata nafasi tu ya kufika hadi golini kwetu.
Sawa sawa. Mwakitalima, pengine ukawa unafahamu mbinu ambazo zimefanyika mpaka tiketi zimeisha.
Na
Ni nini ambacho mmekifanya kuhakikisha tiketi zote zimenunuliwa?
tulianza kwanza na nguvu moja.
Mlianza na nguvu moja.
Yeah, yani ile Simba nguvu moja. Ikaja unyama mwingi. Baada ya kuja unyama mwingi, tukaanza sasa kuhamasishana. Watu wa Simba, ukiweka tu kwenye mtandao kwamba mnyama na shida hii, sisi tunajua sana kucheza na simu. Unajua watu wa Simba wengi wasomi. Kwa hiyo unajua kucheza na, ukiweka tu kwamba tuna Simba anashindana na mpira huu, unajua mpira utabaki Simba na kwenda.
Aha.
Sababu sisi tulianza kuhamasishana, tunakwenda kwenye Simba Day na tukasema Simba Day ya mwaka huu tunataka tuifahamishe Afrika ukubwa wa wenye nchi ukubwa wake. Tulianzia huko na ndio maana zikatoka hata jezi tatu, zote zina sababu zake. Sijui kama unajua. Kwa sababu jezi nyeupe ilitoka ile ni kwa sababu ya unapotoka sasa unakwenda kupanda labda Emirates, kwenda kupanda midege mikubwa ile, unavaa ile jezi nyeupe.
Okay.
Ukifika unakofika inabidi upige jezi nyekundu. Pale ndio umeshapokelewa, umefika huko umepiga ile jezi ile ya blue sasa. Huku Mama Samia, kule Filipo Mpango, huku Majaliwa, pale Tulia Ackson.
Majaliwa.
Alafu wengine hawa tunaendelea kukaa meza moja.
Aha.
Ndio kubwa hivi. Ndio maana tukaanza sasa kutengeneza vile vitu. Baada ya kuvitengeneza vile vitu, akaja Sunderland ametuletea mzigo. Mzigo.
Wa jezi.
Ile jezi ya Simba ukiipata iangalie kwa ndani hapa, ina kitabu cha maelezo, ndio utajua maana yake. Haijaja na meli hii sasa hivi.
Yaani jezi subiri kwanza, mbona umenichanganya kidogo?
Ndani ya jezi kuna kitabu kidogo tu kina maelekezo jinsi ya ufuaji wa ile jezi, uvaaji wa ile jezi, heshima ya ile jezi.
Jezi na kitabu.
Ndio maana ya original.
Okay.
Ya ndio maana ya original.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba zile kauli mbiu au hamasa ambazo zimefanyika ndio ambazo zimepelekea mpaka leo hii nyinyi tiketi zote mmemaliza.
Yeah. Hapa ninapokuambia tulianza sisi na watu wa mikoani, mkuje kwa Mkapa. Shemeji zangu wao wakakubali. Wametoa magari haya.
Mawili.
Yaani basi mbili zinazotoka kule Kila basi na abiria 57.
Okay.
Ukipiga hesabu unapata 100 na kitu. Mbeya wametoa kosta 8 wakiwemo Kyela, Tunduma, Mbeya mjini, sijui Soweto wale kosta 8. Kila kosta na watu 27. Ukipiga hesabu yake kijiji Arusha huko ndio siseme. Geita huko wametoa basi, Mwanza wametoa basi. Na sisi Watandale uzuri Manzese huko sijui kwa mfuga mbwa Buza Buza huko Lupaso patoshi pa. Wa Makonde wanakuambia ndani mtiti nje mtiti.
Kuna hizi shutuma naweza nikasema ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamenunua tiketi 25,000 na wamezifungia tu ndani. Sijajua, yaani mashabiki wanalalamika kwamba hawajajua au viongozi walionunua hizo tiketi wana mpango gani. Kama walikuwa wanataka kuwagawia watu, ni bora wangetoka tu kwa uwazi wakazigawa hizo tiketi kwa uwazi zaidi, watu wakajua wanazipataje kuliko kununua alafu tiketi zinaonekana zimeisha, mwisho wa siku kumbe tiketi wa viongozi wamezibania
Hakuna kitu kama hicho.
Labda nikwambie kitu,
mfukoni.
Hakuna kitu kama hicho.
hakuna kiongozi yote aliyenunua tiketi kwamba kaziweka hili, haina fungulia dogi, haina fungulia mbwa, haina kwamba eti nenda ukatoe damu utapewa tiketi, haipo.
Hakuna. Hakuna.
Kila mwana Simba kanunua tiketi yake. Tena hao viongozi ndio walikuwa kwanza kutusisitiza nunueni tiketi. Nakumbuka Simba tiketi zilizinduliwa ilikuwa tarehe mwishoni mwa mwezi Julai, kwenye tarehe 27 walitangaza kwamba tiketi zimeanza kuuzwa,
Viongozi wetu kwanza hawana muda huo.
na wakasema kila mtu anunue.
Ndio wanunue tiketi sio akae nazo. Za nini? Simba yenyewe tunamnazo tiketi.
Za nini? Wana shida gani? Wana shida gani?
Na ndio maana utakuta hata tulivyokuwa pale Karume unatoa damu kwa ridhaa yako mwenyewe. Unatoa damu unaondoka.
Unawachangia.
Hamna si utoe damu, si utoe tiketi, si hatuna huko. Huu ni ukubwa wa Simba ndio unajizilisha sasa hivi.
Umeona?
Huyo kama shabiki kaongea hivyo ndio wale mimi nasemaga mshamba elewi.
Basi. Maana kuna wengine waliwahi kutoa damu wanakuuliza kabisa, wewe timu gani? Sisi damu tunatoa kwa yoyote kwa sababu hatujui yaliyoko hospitali.
Ni nani ya?
Wewe ni uto, wewe ni uto, au ni wale wenye jina refu utafikiri treni au uko sijui anajiita Singida Fountain Gate Big Star, jina unaogopa hata kuliandika kwenye jezi.
Inaenda kutibia wote. Wengine refu wakina nani? Singida.
Kwa hiyo tulihamasishana na hamasa imetufanya, na sasa hivi hatujatembea na kispika. Tungetembea na kispika, tiketi zilikuwa zimeisha toka tarehe 1.
Hivi kupunguzwa kwa bei ya tiketi hizi tofauti na ukilinganisha na bei za ambazo walitumia wananchi kwenye siku yao, inaweza ikawa imechangia zaidi kwa Simba kujaza uwanja kwa haraka zaidi.
Yeah. Swali lako zuri ni kwamba sisi hatuna kausha damu.
Hamna kausha damu.
Ehe. Ukiwa na njaa ndani kwako utatamani kuuza hata sufuria ya shilingi 2000 kwa shilingi 30,000 ukiwa na njaa. Lakini kama huna njaa utatamani kuuza kile kitu cha shilingi 2000 ukakiuza kwa shilingi 1000.
Hiyo kauli unayoongea, kuna wale watu, mimi najua watu hapo, kuna wale watu ambao wananunua tiketi sasa hivi wameshazinunua tiketi kwa 5,000 alafu wanaziuza labda 20,000, 30,000, kwa hiyo nao ni kausha damu.
Wale sio kausha damu, wanawasaidia. Ile ni kusaidiana. Hata ukianza enzi za Adamu huko, wale wachuuzi walikuwepo kwenye vitabu.
Okay.
Kwa hiyo nikwambie tu ukweli kwamba tiketi viongozi walikaa chini wakasema tunahitaji mwana Simba yoyote, awe mama ntilie, awe anauza mkaa, awe boda boda, awe nani, aingie Lupaso kwa pesa yake ya shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000. Ndio maana walivyosema tu platinum 200,000, masaa 24 tu
Zikaisha.
platinum wakafanya masaa 48 VIP A, masaa 72 VIP B, masaa 84 VIP C. Wala si bado kwa mpangilio. Kwa hiyo alafu nashukuru kwamba kuna wenzetu wa vitimu hivi vidogo vidogo walisaidia kutupromote.
Okay.
Unajua mnyama ndio jitu, ni mtu, ni mnyama mmoja mkubwa duniani. Akikatiza hapa hakuna mtu anabaki. Hakuna watu ni hivi. Tutabaki sisi tuliovaa jezi nyekundu na nyeupe. Bwana si ndugu zako. Naweza kapita. Umeona?
Kwa hiyo tulihamasishana, tukatengeneza kitu, tukaiweka Simba ikawa bora. Ndio maana watu wakasema tunakwenda kumuona Che Malone Fondo.
Okay, sawa. Watu wengi sana wamekuwa wakifurahishwa au mashabiki wengi sana wamefurahishwa au wameridhishwa na kile kitu ambacho amekifanya Ahmed Ally. Nadhani yeye atakuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye siku ya Simba Day kwa hiki ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea.
Kwanza Ahmed Ally nampongeza sana. Unajua Ahmed Ally amekuwa rafiki kwetu sisi mashabiki na wanachama Simba Sports.
Tutampa maua yake.
Yaani kwa kweli tunapanga tumtafutie zawadi, ndio tunataka tukae na wenzangu wote wale tukae tumtafutie zawadi.
Oh.
Yaani tumpe maua, sio maua.
Sababu tangu Simba ianzishwe hatuje kupata msemaji ambaye yuko karibu sana na Simba Sports.
Amewafanyia nini hasa? Okay.
Kuna mmoja tulimpataga yule tuliendaga mwenye mundu.
Ezekiel Kamwanga.
Yani ndio kopi zao hivi hivi, yani kama baba moja mama mmoja. Yani wanafanana fanana, lakini wengine wote waliopita wengi asilimia kubwa walikuwa wakina mjomba Chogero, yani ilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo
Wao yani ufanyaji wa kazi wao ulikuwaje na huu ukimlinganisha na Ahmed Ally ukoje? Utofauti wako wapi?
wako karibu na sisi. Wako karibu na sisi, wanaweza wakataka ushauri au ukawapa ushauri wakakusikiliza haraka mno. Kwa mfano kama Ahmed Ally pale alipo, hata ukimwona unahitajika Tandale huko mabondeni kwenye madimbwi anakwenda.
Okay.
Si Mburahati kwetu kule labda kuna watu wanakuhitaji sokoni anaenda. Yani popote pale anakwenda, yani yeye mwenyewe utakuta anapaki gari sehemu, anafika watu wanashangaa Ahmed Ally, Ahmed Ally. Anakaa nao watu, anakunywa nao kahawa. Yani kwenye mazingira, yani unaweza kumkuta hadi kwa wale mamalishe wale, naye anakaa pale pale, lete sahani anakula nao. Yani ana ile ya kusema kwamba mimi hapa siwezi kula, labda si nikale gorofani, hapana. Ahmed Ally yupo kote kote. Kwa hiyo hicho nacho za sisi wengine anazidi kututia moyo. Hata sasa hivi mimi nikinyanyua simu hapa, nikimpigia Ahmed Ally haraka mno.
Anapokea.
Tofauti kuna baadhi wengine walikuwa nao ukipigia simu anaiangalia anatupa. Kwa hiyo sasa Ahmed Ally sisi tutampa maua yake kwa kweli.
Mimi sioni baya. Namfananisha tu Mungu tu amrehemu mzee wetu Magufuli.
Okay.
Yaani Ahmed mimi namfananisha na Magufuli.
Okay.
Kwa sababu Ahmed mtu wa watu. No malingo, no shida. Umeelewa?
Maneno mengi, shombo za kutosha.
Shombo, ukitaka shombo ziko pale. Ukitaka tu utulivu wa hali ya juu uko pale. Kusudi mwenzie jeuri. Umeona? Ninachomshukuru semaji lile limefunika peke peke zote zile, limefunika. Kimya. Sasa hivi ni kimya. Ni habari ya kibegi, pate 1, pate 2, pate 3. Yaani nilitamani kama sisi wana Simba wangenisikia, tungetafuta libegi sasa tumtie Ahmed Ally kwenye libegi, tukalifungulie pale sasa naye akae kwenye libegi, sio kibegi, kwenye libegi.
Okay. Kuna taarifa nilisikia mnazungumza kwamba kibegi kinapelekwa makumbusho. Ha?
Ndio.
Mbona?
Hiyo siri yetu bwana. Hiyo sisi mafriji yetu jua anagandisha.
Mafriji yenu anagandisha.
Anagandisha.
Labda mimi niseme, kwani wewe upendi kwamba kibegi kikae kwenye makumbusho ya taifa?
Mimi nina shida gani?
Kwa sababu pale makumbusho ya taifa ukienda kuna benzi aliyoanza kutembelea Mwalimu Nyerere, mpaka benzi hiyo mbeba siku anaondoka hapa na kwenda nje iko pale. Kwa hiyo kibegi nacho kikienda kuongezeka pale pembeni ya ile Rolls. Kuna Rolls iko pale, sio hizi za kwenu za juzi, iko pale.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kibegi nacho kinaenda kukaa kwenye benzi ile na Rolls.
Okay. Rais Samia Suluhu Hassan, Dr.
No.
Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi wa siku yenu ya wanasimba. Hili kwenu mmelipokeaje ambavyo limetangazwa leo hii kwamba siku ya Simba, siku ya wanasimba, mgeni rasmi anaenda kuwa Mama Samia Suluhu Hassan?
Anataka kumuona Che Malone,
Mama Samia anataka kumuona Che Malone.
anataka kumuona Onana, anataka kumuona kweli Lui amerudi.
Konde Boy karudi. Amerudi.
Wamesema amerudi Lui Chibonge. Je, Lui ndio yule anayewafundisha watu mikimbio ya uwanjani? Kwa hiyo anataka kuiona hii ndio timu ambayo wametumia bilioni 31 kukarabati uwanja kwa ajili ya hiyo. Make Simba ndio wamefanya uwanja ukarabatiwe ule kwa bilioni 31 ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kujenga uwanja mwingine, lakini wamesema wanaume 8 wakubwa Afrika wanakuja hapa Lupaso kwenye kisahani. Na ndio maana Simba wamesajili kama Ahali, wamesajili kama Madrid, wamesajili kama Baka,
Pyramids.
Kama Pyramids.
Piramidi kawaida.
Ya kawaida wale, hamna kitu.
Piramidi huwezi kuifananisha na Simba Sports.
Piramidi ya kawaida sana.
Piramidi
Ukamchukue
Katika timu zenye kueleweka duniani huwezi kuzungumzia.
yani wale Piramidi kidogo wafanane na Mbeya City. Kidogo.
Tena si bora Mbeya City, mimi naona kama Mbeya Kwanza vile.
Mbeya Kwanza. Kwa sababu ni wa kawaida tu.
Kawaida.
Hawajafika kwenye level ile. Wako huko kwa watu walioshindwa.
Binafsi yako Pasi Milioni, ukifikiria sasa hivi ukiwa unaipicture Simba Day, ni kitu gani ambacho kinakujia akilini mwako zaidi?
Kwanza yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani siku ya Simba Day naiona baada ya kutoka kwenye ibada, nikienda gereza la Keko kuangalia mabusu, kuwapa mahitaji maalum pale. Nikienda Lupaso najiona kama natoka wingu fulani, kama ndo naenda peponi hivi kwenda kuangalia malaika jinsi walivyokaa kaa pale. Yaani I say. Yaani naomba Mungu tu asichukue roho yangu kwanza, niache hadi Simba Day ifike nione, afu ndo kama kunichukua nichukue.
Akufikirie.
Yaani najisikia raha. Yaani nikiona Simba Day hii kuna kitu nakiona, afu nikiangalia namba 1 ndio yuko pale mama yetu kipenzi chetu. Najua lazima tutavaa kilemba chekundu hichi hapa. Kile cha juu lazima kiwe chekundu.
Lazima tupige.
Hivi ni kitu gani ambacho unatamani kisikosekane siku ya Simba?
Siku ya Simba
Kitu gani ambacho unatamani kabisa kisikosekane?
Ahmed Ally
Ahmed Asa Ahmed lazima atakuwepo.
asikosekane. Yaani si ndio hicho? Yaani umeniambia kitu ambacho kisikosekane. Kwa hiyo Ahmed Ally yani asikosekane.
Mungu amjalie.
Ya awepo, akiwepo tu Ahmed Ally, shughuli yote imeisha.
Aha. Okay. Mmempata Alikiba?
No.
Hongereni.
King Kiba, mfalme wa muziki,
King Kiba.
Simba wa pwani yule.
Simba wa Pwani.
Simba anakula samaki na wali.
Lakini mnajua kama alikuwa ni upande wa pili.
Wapi? Nani kasema?
Mnalijua hilo?
Lini?
Nani kasema?
Ni kitu ambacho sio kwamba ni kitu kigeni. Alikiba, kama mlikuwa mfahamu. Sasa ngoja mimi niwafahamishe.
Asante.
Alikiba amewahi kutumika kwenye matamasha ya Azam.
Sawa.
Kwanza hilo mnalifahamu.
Tunalifahamu.
Lakini pili, Alikiba alikuwa ni shabiki wa Yanga.
Wewe ndio unasema.
Mimi niseme tena?
Wewe wasema.
Kwani watu wanajificha?
Okay, labda niseme hivi. Kila mtu anaangalia ubora. Sawa? Wewe hapo nimeambiwa una Nissan Dualis. Sawa? Mimi natamani nibadilishe gari kile kikorola changu na mimi niwe na Dualis.
Yaani kwa mfano anakuambia, kwa mfano.
Umenielewa? Kwa hiyo unapohama Tandale unakwenda kukaa Mikocheni. Alikiba aliamua kuondoka kwenye madimbwi aje akae zinakopita mwendo kasi zinasimama pale, shughuli zote ziko mjini. Aliamua aje mjini. Alafu aliamua kuja kwa watu wenye uelewa. Na ulimuona Kiba alipopiga ule uzi mwekundu, alipendeza.
Nilimuona, lakini nilimuona pia kwenye video yake ile ya mnyama ile aliyoitoa.
Umeona?
Nimeiona, umeona kitu alichowafanyia?
Umeona alivyo perform? Ametoa nyimbo nzuri.
Lakini mmeona kitu alichowafanyia?
Amefanyaje?
Amewatoa wadhamini wote. Kwanza kazibandua.
Mzee.
Kazibandua. Alafu wengine walioshindwa kubandua wakageuza jezi, wakavaa nyuma mbele.
Aha. Aha. Asante.
Target yake si so aliandika Simba. Yaani yake watu wajue kama yule Simba. Yaani sasa hivi yule ndio Simba.
Labda yule ni mwepesi tena na akili sana. Mfano hata mimi leo labda ningekuja na jezi hapa imeandikwa Tukuyu Farmers. Ina maana ningekuwa nawatangazia biashara Tukuyu Farmers.
Aha, okay. Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio maana hapa na mimi natamani niweke Simba Sports Club. Kama sasa hivi leo tu mmenikurupusha, mngeniandaa mapema ningekuja na mjezi wangu hapo umeandikwa unyama mwingi Simba Sports.
Okay. Okay, sasa hivi mashabiki wengi ukiwasikia mnavyozungumza, kuna wachezaji wenu ambao tayari mnao akilini mnasema natamani nimuone Miquissone anafanya nini, natamani nimuone Shemala anafanya nini.
Yeah.
Lakini mmeona kitu kilichotokea kwa wananchi. Watu wengi sana walikuwa wanazungumza Skudu, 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 tutamuona Skudu anafanya nini. Mwisho wa siku ameibuka Maxi. Kwenye Maxi si mnamfahamu?
Mimi Max nafahamu yale mavazi ya kizamani alikuwa marefu anavaa kina mama.
Kwamba Maxi humjui?
Simfahamu.
Maxi mchezaji wa Yanga humfahamu?
Nani?
Maxi.
Max.
Ndio wapi? Au yule au umemkumbuka marehemu Max?
Hapana.
Labda niseme hivi, mimi niseme kwamba huko nako kuzungumza ina maana watu wametoka kwenye masebene yale kama ya Koffi Olomide, Papa Mobimba, wamekwenda kwenye mapiano.
Aha.
Wametoka Kongo wameenda kwenye mapiano. Kwa hiyo wametuletea watu wa mapiano. Sisi tumeleta watu wa mpira. Na ndio maana hata si Fabrice Ngoma Generator. Huyu si amempa jina gani? Generator.
F-16 jet, F-16 jet, silaha moja hatari sana.
Umeelewa? Alipokuwa anabadilisha ndege pale Ethiopia, Aba, kuna mtu alikutana naye tu alipishana. Unaenda wapi? Asema ninakwenda huko kukutana na watu fulani wanatoka jangwani. Akamwambia utaishije jangwani? Utaishije? Hebu nenda huko unyamani. Kuna nini unyamani? Ngoja tukukutanishe na mtu. Toka kwenye ndege hii, panda ndege hii. Unatoka kwenye Boeing 732 unakwenda kupanda Boeing 737. Alafu ile Boeing 32 ilikuwa inashuka Terminal 1. Ile nyingine ilikuwa inashuka Terminal 3. Bwana kashuke Terminal 3, kule ndio utaenda kukutana. Kule unaweza kukutana na wakina Putin, kina nani. Ndio wanakosafiria wenzetu wale wakubwa.
Okay.
Alipofika airport kweli akapokelewa, bwana hebu ingia huko ndani twende. Kumbe kuna watu wanamsubiri Terminal 2. Hatoki Mwanza yule, wala hatoki nyumbani Mbeya. Alikuwa ametoka huko alikotoka.
Okay. Hivi ikatokea leo hii siku yenu ya wanasimba alafu mnafungwa, itafanyaje?
Yeah.
Kwa sababu ni sio ni kitu kigeni, alafu wale wanaokuja kucheza pia sio kama na wenyewe hawajipangi kwa ajili ya kuja kucheza na mnyama.
Haijalishi hiyo.
Uko vizuri.
Ndugu zenu ni mashahidi wazuri, nimeshawakuta hiki kitu.
Uko vizuri. Uko vizuri. Na sisi wenyewe kilishawahi kutukuta.
Ishatukuta.
Sisi lile ni tamasha la kuwatambulisha wachezaji wetu, la kutambuana wanasimba wengine wa kutoka huko Kigoma, wa kutoka kwamba njooni, tukifungwa tusifungwe, tumewatambulisha wachezaji wetu.
Sherehe wachezaji wetu.
Ala. Kwa hiyo hata mkifungwa pale ni sawa.
Lile ni tamasha. Alafu wale ni wakubwa wenzetu, nao wanacheza klabu bingwa. Umeona? Na naamini mechi hao wengine walianza darasa la kwanza, sisi tunaanzia form 6 au form 5 kule.
Sola kwanza chekechea.
Hao wanaanzia chekechea, sisi tunaanzia form 5 kule. Tutakwenda kukutana nao Kitwe, Zambia, hawa tunaocheza nao.
Okay.
Naamini hivyo.
Basi sawa, mimi niwashukuru kwa wakati wenu, lakini mimi nimekuwa sehemu moja, nahitaji msaada wenu.
Unataka nini?
Ticket.
Tiketi. Utaniona nitakupa tiketi.
Kweli?
Yeah.
Limeisha hilo.
Imeisha.
Limeisha hilo.
Ukuje. Najua unataka kumuona Shemalon Faisal.
Limeisha hilo. Ah, nataka nimuone.
Sema masharti yetu. Hata wana Simba wengine nawaambia, isherehe mavazi sana sana ni mawili tu.
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na
Nyekundu na nyeupe. Kama blue sawa, lakini nyekundu na nyeupe. Yaani uwanja mzima tunataka uwe nyekundu na nyeupe tu basi.
nikija na nyeusi.
Hapana.
Sio asili ya Simba Sports.
Tutakuruhusu. Kuna ule uwanja wa pili, uwanja wa Uhuru, tutaweka skrini kubwa pale.
Yeah. Weka screen pale.
Utakaa pale utaangalia. Utatafuta maji yako ya kunywa pale.
Basi sawa, sawa. Mimi niwashukuru sana kwa wakati wenu leo hii na niwatakie siku njema ya wenye nchi. Mkaenjoy burudani ambazo mtakuwa mmeandaliwa, mkaenjoy mpira mzuri, lakini mkifungwa msichukie wala msijisikie vibaya, ni sehemu ya mchezo.
Sisi hatuna hiyo.
Kwa hiyo tutakuja kuonana tu hiyo siku. Mimi natamani kama Sheikh Malone mnayemzungumza, mimi mwenyewe natamani kumuona kweli kweli, maana ndo siku ya kwanza tutakuja kushuhudia ni nini ambacho anacho haswa ambacho nyinyi mnamzungumza kila wakati.
Shemalon.
Sawa, sisi tumemaliza hivi leo hii ndani ya Sports Girl kwa nami Justa Julius, napatikana Instagram kuandika I am Justa Julius. Mwakitalima, tunakupataje mitandao ya kijamii?
No. Mimi ukiingia tu kwenye FB napatikanika kwa jina ya Justin Joel. Ukienda Insta huko ukiandika tu Justin Joel utanipata.
Sawa.
Ukija kwenye WhatsApp, kwenye YouTube.
Hey, you.
Unajua siku hizi watu waangaliaji sana wa YouTube. Ukiandika tu Mwakitalima mule ndio utaona vurugu zangu.
Basi sawa.
Wacha inyeshe tuone panapovuja, pila minyamanyama, pila biriani, pila kachumbali, pila karoti, vimerudi upya.
Upya? Pasi milioni.
Mimi kama kawaida tu Instagram ukiandika tu Pasi Milioni unanikuta pale nimejaa na mkofi yangu, niko kwenye uwanja mmoja mzuri sana.
Tunakuona.
Sina wasiwasi na yote wewe.
Unafanya vitu vyako basi nakuwa napata watu wengi wengi kama kawaida yetu.
Wa follow huko.
Wasio na wasiwasi, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari.
Wacha.
Mwaka wetu mapema tu. Mama mwenyewe anataka aje ashuhudie hapa basi.
Basi sawa, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii pia, mkiandika PMTV TZ utatupata TikTok, utatupata X, utatupata Threads, utatupata Facebook, utatupata na Instagram. Huko kote utaweza kutupata ukiandika PMTV TZ. Mpaka Jumatatu tena tutakuja kuzungumza hapa kwa kile ambacho tutakuwa tumekiona Jumapili kwenye siku ya Simba Day. Weekend njema.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.